Kama uko kwenye biashara, tizama ni biashara gani, tafuta mistari ya ndani ya Biblia inazungumza nini juu ya biashara, tafakari hiyo. Uko kwenye ofisi mahali, tafakari mistari inayozungumza watu wakiwa ofisini. Kila kitu kwenye mifumo ndani ya Biblia imeweka. Ni ile tu kwamba hatujataka kusoma, lakini ziko mistari ambayo itakusimamisha katika mfumo wowote, na Mungu atakupa ushindi huko ndani, lakini unahitaji kufanya hiyo homework. Wengi wanataka kuomba, hawataki kutengeneza imani ndani yao, alafu wanashangaa kwa nini wanakwama. Huku ndiko kushinda kwa ulimwengu. Haikusema hayo maombi, ilisema hiyo imani hayakusaidii. Yawe ni mengi, yawe ni kidogo. Karabashako rekandarabako. Nataka kuomba kwa ajili yako. Nataka kuomba kwa ajili yako hapa. Nataka kuomba kwa ajili yako. Inawezekana kuna kitu ambacho umepita mahali, kila ukikitizama unasema haiwezekani. Saa ingine unajisemesha na wewe mwenyewe tu, unasema usipoteze muda wako, haiwezekani hii. Lakini ndani kwa ndani kabisa kuna kambegu kamebaki kanakosema, lakini Mungu yuko, lakini Mungu yuko, lakini Mungu yuko, lakini Mungu yuko. Ukishakuwa na kitu kwa namna hiyo, ni mtaji mkubwa. Yesu alisema ukiwa na imani hii ndogo kiasi ya chembe ya haradali. Imani ni mtaji mkubwa sana. Hata kama unaona ni kadogo, katasukuma mlima. Unaona ni kadogo, katahamisha miti. Unaona ni kadogo, katafungua mlango ambao ulikuwa unasema haifunguki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Nimeona watu ambao unakuta anaferi mara ya kwanza, anaferi mara ya pili, anaferi mara ya tatu, anaferi mara ya nne, alafu anasema nisipoteze muda, hakuna sababu ya kuendelea tena na shule, wacha nifanye biashara. Alafu namwambia hata Mungu anataka wafanya biashara wasomi pia, kasome. Anasema nimejaribu mwalimu mara ya nne nimeferi, labda sikupangiwa hivyo. Mtu asikwambie kitu cha namna hiyo. Hakuna mtu ambaye hana akili. Kila mtu ana akili, ila tuna akili ambazo hazitumiki. Kwa hiyo ninachopambana naye ni kuinua imani yake.